Kaunti ya Lamu imesema bidhaa mbalimbali zikiwemo vyakula na vinywaji ambazo muda wake wa matumizi zimepita. Bidhaa hizo zilipatikana katika maduka ya jumla kisiwani humo. Hii ni kufuatia operesheni inayofanywa na maafisa kuangalia usalama wa bidhaa zinazouzwa kwenye maduka kisiwani humo. Rahma Rashid ana maelezo zaidi.
Maafisa wa idara ya afya ya umma katika kaunti ya Lamu wamefanya operesheni ya siku 5 katika maduka mbalimbali kisiwani Lamu, operesheni inayolenga kuangalia ubora wa bidhaa zilizo kwenye maduka haya. Na katika operesheni hiyo wameweza kufanikiwa kunasa bidhaa zenye thamani ya shilingi milioni 1 ikiwemo vyakula, vinywaji ambazo zimekuwa zikitumika ama zikitumiwa na wenyeji pasi kuwa na ufahamu iwapo bidhaa hizi zimeharibika.
Bidhaa ambazo zimeharibika si salama kwa mwanadamu kwa sababu kuna kemikali fulani zimewekwa za kuziwia kwa muda. Ikipita ile expiry date, zile nguvu za kuziwia ile chakula kisiharibike wakishapita. Kwa hivyo si salama.
Ni muhimu kwamba hivi vyakula tunasema viandikwa expiry date, na ukiona number 1 chakula au umenunua hakina expiry date, hiyo ni hatia, na kama ina expiry date karibu ya ku expire pia utuambie. Kwa hivyo ili sisi tuweze kuchukua hatua, kwa sababu pengine sisi hatuwezi kufika kila duka, na wewe waweza ukauziwa na ukaitumia na usitumie kwa sababu magonjwa. Hizi za chemicals. Chemicals zenyewe ni chemicals tayari zina shida, na ziki expire basi huwa ni shida zaidi, kwa sababu hapa utaona magonjwa mengi, twalaumu mambo mengine mpaka tumeenda kulaumu wakulima wetu, lakini pengine waweza kuwa ni hizi vitu ambazo katika nyumba hakuna nyumba hata moja hainyui soda au soft drink katika wakati huu, nazo zote hizi na hasa zikawa zime expire. Basi ndugu zanguni, tafadhalini, na wale wenye kunywa, wenye kuuza retail na wholesale, tushirikiane ili jambo kama hili lisitokee tena.
Tunataka hii kazi wasikae maafisini tu, wameanza kushika leo na kesho pia wafanye nini? Washike. Kwa shauri sasa maradhi yamekuwa mengi sana, maradhi ya figo, maradhi ya kutoka na ngozi kwa sababu ya hivi vitu.
Ni operesheni ambayo inalenga kuendelea katika kaunti yote ya Lamu. Operesheni itakofanyika katika maduka rejareja, maduka ya jumla, kwenye mahoteli, kwenye masoko pia. Bidhaa hizi zitakuwa zikiangaliwa ili kufahamu usalama wa bidhaa hizi, na kwa bidhaa hizi ambazo zimeweza kunaswa na maafisa hawa zitapelekwa kwenye jaa la takataka ili kuweza kuharibiwa, kwani wengi ambao tumeweza kuzungumza nao hususan wakazi wanahofia kwamba huenda yale magonjwa ambayo amekuwa akiendelea kaunti ya Lamu ama amekuwa akishuhudiwa huenda akawa anachangiwa na kuharibika kwa bidhaa hizi. Rahma Rashid.